News, Kisumu.
His name has in the last few days hit the headlines in connection with the cult-like beliefs such as fasting to death. For many Kenyans, the name Paul Mackenzie Nthenge was unheard of until the news of mysterious deaths of his alleged followers broke out early this week. Just who is this man Mackenzie, and what kind of influence did he have on his followers? Well, we spoke to some of the people who know him, and here is their story done by Miriam Angel.
So far, bodies of 15 people, including 8 children, allegedly lured to death by disgraced Pastor Paul Mackenzie, have been retrieved from the shallow graves in Malindi's Shakahola village. While condemning the heinous act by Mackenzie, Matthias Shipeta of Haki Africa said they are making progress in the retrieval of the bodies. He wants the government to add more personnel to hasten the process.
This is massacre. Many Kenyans have died here katika ile kufata dini potovu, dini ambayo ilikuwa inafanya watoto wafunge na baba zao na mama zao. In fact, we believe that more children may have died kwa sababu hawawezi kuzuia njaa.
The controversial Malindi pastor Paul Nthenge Mackenzie, whose cult-like teachings have caught global attention and led to the deaths of followers who allegedly fasted to heaven, arrived in Malindi in the 90s to be a taxi driver. Many taxi drivers in Malindi know Mackenzie.
Bwana Mackenzie ni mtu ambaye tumefahamikiana naye kama miaka 20, zaidi ya miaka 20 ambayo imepita. Ni kijana ambaye tulimjua kupitia kwa dada yake ambaye alikuwa ameolewa na mzungu anaitwa Kadogo.
Na nimeishi na yeye, alikuwa ni mtu mzuri na alikuwa hajaokoka wakati huo, alikuwa hajajua Mungu.
But just how did Mackenzie leave the taxi business for religion?
Sababu ya mji wa Malindi huanga kuna ile inaitwa kusi, low season, high season. Wakati mmoja kulipokuwa sasa kumeingia low season, Paulo Mackenzie akaamua kujiingiza kwa kanisa. Na bahati mzuri Mackenzie akakuwa pastor.
Alikaa kwa muda wa kanisa, mimi nikawa sijamjua Mungu mpaka dakika za mwisho. Sasa nilipojua yeye ni mtu wa kanisa, na mimi alipokuja pale kazini kutueleza mambo ya Mungu, mimi nilikubali hapo, hata nikajoin kwa kanisa yake.
When the villagers in Shakahola welcomed Mackenzie to their community, they did not know of the tragedy that lay ahead. In 2019, Mackenzie closed down his church and shut down his TV channel, The Star, and migrated to Shakahola to do farming on his 10-acre piece of land. He was arrested in 2017 along with 35 primary, secondary and university students who police said had been convinced to end their studies because it was ungodly.
Lakini changamoto ilipokuja, changamoto ilikuja baada ya yeye kuanza kuamrisha wakina mama wasinyoe, watoto wasiende shule, wakigonjeka wasiende mahospitali, na kama uko na certificate yoyote uichome.
Nilianza kusikia mahubiri ya kuingilia dini nyingine kama Waislamu, wana Katoliki, vitu vile. Sasa nikaona kumeanza kuingia siasa katika hiyo kanisa. So upande wangu tayari roho yangu ilikataa.
After his move to Shakahola village, most of his followers followed him to the dusty village.
Na huyu jamaa aliingia wakati alikaribishwa na wananchi, alileta watu wake, na hao watu wake walikuwa si wabaya vile. Hata walikuwa mara zingine si bodaboda, walikuwa wanatupea makazi, tunabeba, tunawaleta huku. Lakini hii mambo ya watu wanakufa, hii mambo ilianza juzi juzi sana, ndo tukaanza kuona hii maajabu. Na sasa hii yani imekuwa kama ni tishio kwa sababu watu wanakufa kaa kuku yani.
He was again arrested after two boys starved to death, but the police did not charge him. It's alleged that most of Mackenzie's children have not gone to school.
Huyu Mackenzie ametutesa kwa sababu ametutesa, yani kuna watu karibu 100 walikuwa wanakuja Shakahola. Mimi ni mwanabiashara na ninauza mambo na majerrycan, nimebalance spare majerrycan nini. Sasa wale watu walikuwa wanakuja pale, wanawake, watoto, wanachukua hizo vitu, wanakuja huku majerrycan, unaona. Hasa imefikia wakati sahihi wale watoto hawakuji tena.
On Friday, detectives from the Homicide Department started the exhumation of bodies from Mackenzie's vast piece of land. The team of detectives, government pathologists, local police, local administrations and human rights activists flocked the 840-acre farm to witness the exercise.
Hii inatuonyesha kuwa hapa bado kuna watu wengi ambao wako chini ya ardhi. So we are calling a multi-agency approach kwa sababu kaburi zinazidi kuwa nyingi, kila kukicha zinakuwa identified mingi. So tunataka multi-agency approach in a way that hii exercise iishe haraka na tuanze kutafuta hiyo process ya justice iendelee kwa haraka.
A Nigerian national, Abbas Babatunde, who is looking for 6 of his kin, said they disappeared 2 weeks ago from their Nairobi home.
I came here on Sunday. I drove myself here through the help of Google Map to locate. I'm just coming to Malindi Police Station straight since I've reported the case when they went missing in Nairobi. So I was courageous to come to. I'm also looking for my loved ones since they're missing in Nairobi, and I found on the news they arrested one pastor. Then on their chart I see they went to Malindi.
At the moment, the mysterious Mackenzie is still in police custody and he is said to be on a hunger strike. He will remain in police custody for 15 days as police complete their investigation.
Mvua hainyeshi kwa ajili yake, kwa sababu hao watu wanakufa huku, watu wanakufa karibu 30 kwa siku, eh? Na sasa hii mvua Shakahola hatupati mvua kwa ajili ya huyu jamaa, eh? Kwa nini huyu jamaa asishikwe jameni?
Miriam Angel, KTN News.